Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji, karibu tena ndani ya Balama Podcast na mimi ni Balama Tanzania. As you know kwamba ndani ya Balama Podcast mara zote tunaongelea zaidi kuhusu masuala ya kiburudani, lakini pia trends ambazo zinaendelea hasa hasa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia siku ya leo nitakwenda straight na huyu msanii mmoja ambaye nitamuongelea kwa zaidi ya asilimia 98 ya podcast yangu ya siku ya leo. Basi nitamuongelea msanii wa Chief Godlove, namaanisha Pipijojo. Pipijojo ni msanii chipukizi ambaye anachipukia kwenye game, anachipukia kwenye industry ya muziki wa Kitanzania. So naona mapokezi yake yamekuwa ni mazuri zaidi baada ya kushikwa mkono au baada ya kujiunga na tajiri Chief Godlove ambaye kwa namna moja au nyingine tumeona process by process, step by step, mwendelezo wake tangu anashikwa mkono siku ya kwanza na Chief Godlove. Lakini pia as we remember kwamba kabla ya kushikwa mkono na Chief alishakuwepo mjini. Alikuja na challenge ya chaka, amini kumradhi, na challenge ya Amanda, alipiga ile Amanda, lakini pia before alikuwa ni rapper huyu. Sasa waga najiuliza maswali mengi sana, kwani kwenye hii hapa EP ambayo aliitoa, Make My Mama Proud, hakuwahi kutoa ngoma ambayo ina aina ya muziki wa rap. Ulikuwa ni muziki wa kawaida tu R&B na rumba like na muziki wa aina nyingine, lakini muziki wa rap haukuwepo. Still na sisi alikuja mjini by the way, lakini ilikuwa ni kitambo kidogo. Bila shaka few of us tulikuwa tunamjua na few of us tunakumbuka kipindi ambacho alikuja na huu muziki wa aina ya rap. So tuachane na hilo, wanasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini pia nikukumbushe kwamba siku ya kesho, just try to be active. Siku ya kesho nitafanyiwa exclusive interview na timu yangu nzima ya Mega Media Tanzania. Bila shaka tumeona leo mambo yalikuwa mengi, japokuwa nimeona kuna mparangano wa hapa na pale. Naona wasanii wanakuja wanakaa over sana, lakini pia wadau wa muziki, Majizo naye ameongea mengi sana, lakini Harmonize pia ameongea mengi, lakini hayo yote tutazungumza siku ya kesho kwenye exclusive interview ambayo nitafanyiwa na timu yangu nzima pale Mwenge. Lakini sina maana ya kwamba uje Mwenge, lakini be active by the way. Tutakutana kwenye game, tutakutana online, I mean on air, nitafanyiwa hiyo exclusive interview. So keep it aside, tuongelee ngoma hii hapa ambayo ameiachia siku ya leo, ambapo hii ni cover ambayo we can say remix ambayo amemshirikisha Country Boy na Chidi Beenz. Hawa wasanii wawili ni ma legends, tunawajua. Chidi Beenz tunamjua, lakini pia Country Boy tunamjua, we all know that kwamba hawa ni wasanii wa muziki aina ya rap, hao wote wana rap. So verse mbili ambazo zimekuwa added kwenye ngoma hii hapa ya With You ni verse ambazo zina miondoko ya rap. Kuna siku nilishawahi kusema kwamba muziki hauhitaji nguvu kubwa sana kwenye kuupeleka au kwenye kupush. Muziki unahitaji talent, lakini pia muziki unahitaji strategies. Masuala ya finance, masuala ya fans support ni masuala ambayo yanakuja baada ya hivi vitu viwili vikubwa kukaa kwenye mstari. Inamaanisha kwamba strategies, mikakati, you know how to play with your fans, you know how to play with the wind of music on that time, on the particular time namaanisha, lakini pia talent inabidi iwepo. Msanii hawa hata afanyiwe strategies kali kiasi gani, afanyiwe mikakati mizuri namna gani, lakini kama hayuko talented, kama hana talent ya muziki, hawezi kwenda anywhere, hawezi kwenda popote pale ambapo panaweza kumfikisha, pengine tukasema kwamba at least anakuja na akaingia rasmi kwenye game ya muziki. Lakini huyu Pipijojo pia nilikosoa baada ya kutoa ile video ya ilikuwa inaitwa video ya Chakacha. Bila shaka ni kama miezi miwili imepita tangu ametoa ile video ya Chakacha. Nikasema kwamba kuna baadhi ya bra bra ambazo zinafanyika ambazo zinaendelea kwa msanii Pipijojo. Nikaongelea kuhusu swala la braza gharama za video, alidai kwamba ametumia milioni 500. Nikawa nimekosoa moja kwa moja, nikadai kwamba milioni 500 haiwezi kukaa kwenye video kama ile na video ya msanii chipukizi. Lakini pia nilikuwa na blame zaidi kuhusu swala la kuboost viewers. Sikupenda zaidi wala huwa sipendi zaidi wasanii ambao wanatumia njia ya mkato, kwa sababu tunakuwa tuna plan, tunakuwa tuna aim, tunakuwa tuna dream zaidi, au tunakuwa tuna vision ya msanii aende mbele zaidi kwa muziki. Hata kwenye kuchukua tuzo za kimataifa hawawezi kufocus na hivyo vitu. Hata ukisema ubrand kwa ku boost viewers, Kwa kudanganya, kwa kuweka propaganda nyingi za kimuziki haiwezi kusaidia chochote. So tunahitaji mikakati mizuri tu, lakini pia talent ya msanii iwepo. So nikadai kwamba kwa kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea last time kwa msanii Pipijojo hakiwezi kumfikisha popote pale na hakiwezi kuleta matokeo chanya kwa muziki wa Kitanzania. So kwa ngoma kama hii hapa ni ngoma ambayo nimesikiliza mara zote na imekuwa ni my daily, I mean imekuwa ni my day playlist ya siku ya leo. Imekuwa ikiweka repeat one by the way, naisikiliza mara zote ngoma hii ambayo inaitwa With You. Ni ngoma kali sana, na ukizingatia vionjo ambavyo amekuja kuviongeza Country Boy hapa, lakini pia vionjo ambavyo amekuja kuviongeza huyu anaitwa Chidi Beenz by the way, unaona kabisa kuna kitu fulani ambacho kinakuja kizuri zaidi kwa ngoma kama hii hapa ya With You. So nampongeza kwanza, ni kazi nzuri ambayo anaifanya Pipijojo. Licha ya kwamba anajua kwamba maybe kuna changamoto ambazo anazipitia. Kama unavyojua msanii ukishakuwa chini ya management ya crew au management ya mtu kama mtu, kuna vitu ambavyo unakuwa unavifanya bila uhuru, kwa sababu lazima usikilize what they say, lazima usikilize kitu ambacho wao wanataka kifanyike, lazima usikilize kile kitu ambacho wao wanakisema. So najua kwamba kuna changamoto nyingi sana, lakini pia sio mbaya, tunaona wasanii wengi zaidi ni ndio njia ambayo wanapitia, unakuwa chini ya management ya mtu, chini ya management ya crew, chini ya kikundi fulani cha muziki, chini ya tasnia fulani, I mean hivyo. So ndio vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Nadhani wasanii wengi tunawajua, tukimzungumzia msanii kama Harmonize, msanii kama Mbosso, msanii kama Rayvanny, wao walishawahi kuwa chini ya management ya timu fulani ya Wasafi, maybe Konde Boy, mtu kama Ibra. By the way tunaongelea watu kama hao, lakini pia hata wengine ambao sijaongelea maybe walishawahi kuwa kwenye vikundi fulani pengine vya kimuziki, vikundi vya kisanaa hivyo. So ni maisha ambayo nadhani wasanii wengi tunayapitia zaidi, I mean wanayapitia zaidi, I'm not an artist. Wanayapitia zaidi kwenye safari yao ya muziki. So kwa ngoma ambayo nimeisikiliza hapa na kwa mistari ambayo imeandikwa hapa kwenye ngoma hii hapa, endapo akimake consistency msanii kama Pipijojo akitengeneza muziki wake kwa consistency ambayo ni nzuri, positive consistency, bila shaka kuna mahali I trust and I believe anaweza akafika, na kuna mahali atafika, na kuna mahali ataupeleka muziki wake ambapo ni pazuri zaidi. So tukiachana na zile bra bra zote za propaganda za kimuziki, lakini pia kuboost views na kutengeneza pengine zile trends za uongo, nadhani kwamba kama tukitumia talent, pure talent ya msanii, kwa sababu hii iliyoimba hapa sio AI, ni msanii kabisa, msanii kamili kaimba. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu ambacho anacho. Nikisikiliza kwa sikio langu zuri kabisa la muziki, naona kabisa kuna kitu ambacho she got something extra, kwamba amepewa kitu kingine cha ziada zaidi kwenye muziki wake na kwenye talent yake kuna kitu ambacho anacho. Means kwamba kama akitaka kufika mahali, akitaka kufika engo ya juu zaidi, ni kitendo cha kuongeza tone dogo tu la acid, la concentrated acid, I mean, natumia lugha ya kisayansi kidogo, lakini aongeze juhudi kidogo zaidi ili aweze kufika mahali. Lakini pia nimeona, nimependa support ya wasanii hawa wa rap. Msanii kama Chidi Beenz ni msanii ambaye ni legend, anajulikana, msanii mkubwa. Msanii kama Country Boy, msanii mzuri wa rap. So anakuja ana support, anaweka, anatengeneza muunganiko mzuri, ana link nzuri sana kwa msanii kama Pipijojo. So tuzidi kuwa support wasanii kama hawa. Tuachane na hizi bla bla zote za kuto kuwa support wasanii hivyo, lakini naamini kwamba kitu kizuri hakijifichi siku zote. Yaani msanii hawa, hata wewe ulikuwa unapendwa kiasi gani, hata upendwe na mashabiki, mashabiki wa kweli lazima waongee ukweli kwamba muziki mzuri ukishafanyika watapenda, watausikiliza siku zote. Hakuna mtu ambaye anaweza kukaa nyumbani akausikiliza muziki ambao haujamvutia, muziki mbaya kwa upande wake. So ukifanya kazi nzuri, ukifanya kitu kizuri ambacho maybe watu wamekuwa impressed nacho, lazima watu watakisikiliza, na watu wakishakipenda kazi yako, ina maana kwamba watu watakupenda na wewe. So ni kitendo tu cha yani tusitumie nguvu kubwa sana kwenye kupusha masuala ya wasanii. Mimi nadhani kwamba swala tu la msanii kama msanii, hizo ni juhudi za msanii, halihitaji tena juhudi la pengine promoters au supporters wa kimuziki, mtu kama Majizo, mtu kama pengine Master J aje aongee kwenye public aseme kwamba tuwasamee wasanii au tuwapush, tuwasupport wasanii. Hapana, ni swala la msanii kama msanii. Je, kazi gani nzuri ambayo unaitoa? Kwa sababu hatuwezi kusupport, hatuwezi kusikiliza muziki ambao haujituvutia, hatuwezi kusikiliza muziki ambao sio mzuri. So creativity ya msanii kama msanii ni kitu ambacho kina matter zaidi kwenye kuboost kazi ya msanii, lakini kumboost msanii kama msanii. So nadhani ni vitu vichache sana ambavyo ni kazi ambayo nadhani iko juu ya wasanii wenyewe, sio swala tena la kurudi kwa supporters wa muziki. Hapana, ni msanii kama msanii, Endapo akifanya kazi nzuri zaidi, ni kitu ambacho kitamsukuma, kitampeleka mbele zaidi. So msanii kama Pipijojo, I appreciate it. Kama ingekuwa ni kurate, basi mimi na mrate pengine 8 over 10, na mrate 8 ya 10 ya kazi nzuri ambayo ameifanya. Ni kazi nzuri sana nje na kusapotiwa na hawa rappers wawili, lakini nakiona kuna kitu anacho, she got something extra ambacho anacho pengine kimuziki, na nadhani kwamba kama akiweka consistency as I told you, atafika mbali sana bana. Hii ni Balama TZ, Balama Tanzania. Usichoke siku ya, I mean, usikose siku ya kesho ndani ya exclusive interview ambayo nadhani nitaifanya kwa uzuri zaidi, kwa sababu nina nondo za kutosha sana ambazo nadhani tutazishusha siku ya kesho pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Hope you enjoy it, hope you like it, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Balama Podcast na mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania. Have a nice day.
Mama, nyota inawaka, cheki tunavyoshine mama, na pesa tunapata. So umetaka love mama, love iko hapa na kwenye.